Tangu tujinyakulie uhuru, kwa sasa mtu anaweza sema kidogo demokrasia nchini Kenya imeweza kuwa. Kwa sasa Wakenya wamepongezwa baada ya kufanya uchaguzi. Tumefanya uchaguzi wa amani, matokeo yakatokea, kura, kesi ikapelekwa mahakama ya juu yakaamuliwa, mpaka sasa Kenya imetulia. Je, unahisi demokrasia yetu hadi kufikia sasa katika taifa letu iko kiwango gani?
Ukweli ni kwamba Rashid, katika nchi hii tumepiga hatua kidemokrasia. Nataka nikueleze tuna changamoto zetu, lakini tumepiga hatua kubwa. Mimi ambaye naongea hapa nilikuwa katika harakati ya ukombozi wa nchi hii nikiwa mwanafunzi na hata nikawekwa gerezani nikiwa mwanafunzi katika chuo kikuu kutoka mfumo wa chama kimoja kwenda vyama viwili, alafu tupate katiba ya 2010. Kenya hii imebadilika sana sana pakubwa. Hasa mimi mambo matatu muhimu ambayo yananifurahisha, licha ya kwamba niko na usia tofauti kwa jambo moja. Ya kwanza ni ukatuzi. Right? Na hapo ndio nina changamoto kidogo. Ningelipenda kuona, haswa ndugu yangu yuko hapa, ningelipenda kuona ukatuzi ukipewa nguvu zaidi. Hata hii vita ambayo ni ya presidential haitakuwa na maana. It will be kwa Kiingereza political science tunasema alitaji bataji.
Alitaji bataji.
Yeah. Siasa watu watataka tu kiongozi ambaye ataunganisha Wakenya, atakuwa baba wa taifa kuunganisha Wakenya, si kwamba atakawa rasilimali. Unajua hii vita unaona kwa urahisi kubwa kwa sababu pato fedha nyingi zinabaki kwa serikali kuu. Na mimi hata nikiwa katika bunge kuu, National Assembly, ninaamini kwamba fedha nyingi zinatakiwa ziwekwe katika ukatuzi, zisimamiwe na seneti. Tukifanya hivyo, nakwambia demokrasia ya nchi hii itakuwa sana. Jambo la pili ambalo limenifurahisha ni kwamba katika katiba hii hakuna jambo lolote serikali itatekeleza bila kuhusisha wananchi, public participation. Na ni muhimu sana. Licha ya kwamba viongozi saa zingine wanatumia ujanja, I've seen it. Unapata amedanganya, amekata, ametumia shortcut, njia fupi kusema amefanya public participation, lakini katiba inahitaji kwamba kwa kila jambo lolote ambalo tunatekeleza kama nchi, wananchi wahusishwe mashinani na sauti yao isikike ili tuendeleze hilo jambo. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana katika demokrasia yetu ni kwamba wewe na mimi sasa una nafasi kwenda kotini ikiwa haujatosheka na jambo lolote. Hata mimi kama mbunge wa Lugari, wananchi wa Lugari wana uwezo wa kabla ya miaka tano kusema tulimchagua huyu jamaa, lakini si vile tulimjua, si vile tuliwazia yeye ni namna hii.
5
Kwa hivyo tunataka tuende kisheria, tupewe nafasi kabla ya miaka 5 tumlete mwingine. Hii demokrasia nzuri. Changamoto tuliyo nayo ni sisi viongozi.